Kwa jina anaitwa Zuena Mohamed, alizaliwa Igunga. Katika usichana wake alipitia misukosuko mingi sana. Ukiachana na kuolewa katika umri mdogo, aliwahi hata kubakwa pia. Maisha yake hayakuwa rahisi hivyo, na kutokana na familia aliyotokea alianza utafutaji katika umri mdogo pia, akiwa anatembeza mikate na bidhaa zingine kwenye mabasi. Misukosuko haikumwacha nyuma. Katika kuhangaika alijikuta katika jiji la Dar es Salaam. Alifanya kazi nyingi, lakini huku akihangaikia sanaa pia. Na huko alianza kama mwanafilamu, na moja kati ya filamu yake bora katika alizofanya ni Bameri, ambayo alicheza na Irene Uwoya kwenye filamu. Hakukuwa rahisi hivyo, na katika mapambano yake akaona ajaribu mziki na Mungu akamfungulia milango yake kwenye upande huo. Milango haikufunguka tu, na kama angekuwa na moyo laini angekata tamaa, maana alibezwa sana, alichekwa na kuonekana si lolote wala chochote kwenye kuimba, na alisemekana kama mtu asiyekuwa na kipaji. Lakini bila watu kujua, maisha yalihitaji zaidi ya kipaji, yalihitaji nia na juhudi, na hilo ndilo lilomwaminisha Zuena kwa watu. Alikuwa mbishi na zaidi alikitaka alichokipigania. Matokeo yake wengi wenye vipaji vya ukweli vya uimbaji wamebaki nyuma yake, huku akiendelea kulisongesha na kutambulika kwenye kila kona ya Tanzania. Tena sio Zuena tena, ila Shilole. Shilole aliona haitoshi, akawaza itakapofika mziki wake ukakataliwa tena itakuweje? Kama unavyojua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Akaona fursa kupitia mikono yake na kipaji cha upishi, na leo hii si mwimbaji tu ila ni mmiliki wa mgahawa wa Shish Food. Wanasema mafanikio si utajiri, ila ni hatua ulizopiga. Shilole amepiga hatua, ameweza, na kwa hilo naomba nimtambue kama mpambanaji. Alitoka chini kabisa na leo anaketi na wakuu meza moja. Kwa hili unastahili heshima yao. Basi mtu wangu, hii ni Top Vibe TZ. Jukumu lako ni kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Top Vibe TZ. Asanteni sana, bye bye.